Ni mafunzo ya siku 4 yaliyoanza jana wanayopewa madaktari kutoka hospitali mbalimbali mjini Goma kutokana na kuongezeka kwa maambukizi ya virusi vya corona, ambapo mpaka sasa idadi ya waathirika ni 215. Mafunzo haya yanafanyika kwa ushirikiano wa Kanisa Katolika kitengo cha maendeleo CARITAS Goma ikishirikiana na CARITAS Australia. Daktari Mumbere Kigai ni mmoja wa wakufunzi, anasema
Tunafundisha wengine sababu watu coronavirus ni pandemic, alafu ni watu wengi wanaugua, huwezi kufanya kazi mwenyewe, lazima watu wengine wajue watahudumia wagonjwa namna gani, na sisi kama wadaktari ni wachache sana, alafu hatuwezi kufanya kazi wenyewe. Ndio maana tunaonesha wengine kitu gani cha kufanya wakati mgonjwa ana shida ya kupumua na anahitaji kupata kuwa support na ventilator.
mafunzo haya yanalenga zaidi katika namna ambavyo madaktari wanaweza kujilinda wenyewe pamoja na wagonjwa wasiokuwa na maambukizi ya virusi vya corona ili kuepuka maambukizi zaidi. Daktari John Baelani anasema kikubwa katika mafunzo haya ni kutoa elimu kuepuka maambukizi zaidi katika eneo la Kivu Kaskazini ambalo nalo limeathirika na virusi hivi.
Ya objectif yetu ni kusema ikiwa kama magonjwa inakuwa inaanza ni hapa, kama ni Goma, kama ni Masisi, kama ni Rutshuru au Lubero au Beni na kadhalika Butembo, kila ambaye anapata hiyo mafunzo anakuwa anastahili kushughulikia wagonjwa. Tusipoteze wagonjwa watu wengi.
Jose Zabamita, mmoja wa madaktari waliopata mafunzo, anasema mafunzo yamemsaidia sana kupiga hatua kiteknolojia katika kutumia vifaa vya kisasa alivyofundishwa, ikiwemo vifaa vya oxygen vinapotumika pale mgonjwa anaposhindwa kupumua.
Hiyo kabisa inatusaidia. Kuna mambo mingi yenye tulikuwa hatufahamu, lakini kupitia hii mafundisho antuka kuna kitu kidogo yenye naongezeka ndani mwetu, kama vile kutumikisha hii mamashine, hii marespirateur tulikuwa hatujue kuitumikisha, lakini kupitia hii mafundisho tumejua kutumikisha hizi mashine.
Wauguzi hao wanasema kwamba wamefaidika katika mafunzo ambao wamefunzwa hasa kutumia hivi vifaa vya kisasa ambavyo kwa muda mrefu vilikuwa havitumiki katika hospitali nyingi. Hii inaweza kusaidia kuweza kuleta oxygen ama gas kwa yule mgonjwa ambaye ameshindwa kupumua.
Ici, c'est non, il y en a, c'est.